Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Huko ni mkutano wa baraka sana eneo hilo, na hakika tumeona Mungu akiwahudumia watu. Jana kulikuwa na miujiza ya ajabu sana, na kulikuwa na mama mmoja ambaye kwa miaka mingi anasema toka akiwa binti, ikifika tu usiku namna hii, akilala namna hii, anaona maiti, anaona watu waliokufa, na kunakuwa na sauti inamlazimisha kuwabeba. Kwa hiyo amekaa siku nyingi namna hiyo akibeba maiti. Anasema hata akiamka anakuta mikono imechoka sana. Na jana Mungu aliweza kumfungua, alikuwa na furaha sana. Kulikuwa na mzee mmoja, sijui kama amekuja leo. Yeye anatokea Nela. Mzee wa Nela upo ama haupo? Unasubiri mkutano? Yuko ndugu fulani alishuhudia. Yeye alivyosikia mkutano hapa akaufuata kule kule, na amekuwa akiteswa sana na madonda ya tumbo. Anasema anapokula chakula yani ikifika usiku tu baada ya chakula kile saa 5 saa 6 anaanza kuhangaika sana. Kwa lazima kila tena saa 8 za usiku amke au ale mlo mwingine. Na jaribu kuona maisha ni ya mateso sana. Yaani unakula saa 2 alafu tena badala ulale unaamka kula tena. Na ni mzee, ni mtu mzima, anasema amejenga nyumba pale Nela. Mungu aliweza kumfungua. Na wengine wengi wale waliokuwepo mpaka mwisho. Jana tulitoa nafasi ya kushuhudia miujiza ya ajabu sana iliweza kutendeka mahali pale. Kuna mama mmoja naye alikuwa analia. Yule alikuwa analia, alikuwa na shida gani? Anasema alikuwa na shida nafikiri ya mwili mzima, umekuwa ukiuma kwa miaka mingi. Kwa hiyo yeye hata kushuhudia alikuwa hawezi, alikuwa analia tu baada kwa mara ya kwanza kusikia mwili wake uko huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakika Mungu amekuwa ni mwaminifu, na hiyo hasa ndo kazi yangu kuhubiri mikutano ya nje. Huku bado tu ni na nani, lakini kazi yangu hasa ni kupiga injili nje na kumtimulia mbali shetani katika maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu la leo linaitwa jiwe walilolikataa waashi. Jiwe walilolikataa waashi. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa kwanza hadi mstari wa 12. Jiwe walilolikataa waashi. Sema jiwe walilolikataa waashi.
Jiwe walilolikataa waashi.
Rudia tena, sema jiwe walilolikataa waashi.
Jiwe walilolikataa waashi.
Biblia inasema hata walipokuwa wakisema na watu wale, makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea wakifadhaika sana, kwa sababu wanawafundisha watu na kuwahubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Wakawakamata wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000. Hata asubuhi wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anasi kuhani mkuu na Kayafa pia na Yohana na Iskanda na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu.
Walipomweka katikati wakamuuliza, samahani, walipowaweka katikati wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tungaliulizwa leo habari za jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sema tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hapana wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hili ndilo jiwe mlilolidharau ninyi waashi, lakini Mungu amelifanya kuwa jiwe kuu la pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo sura 21 mstari wa 33. Mathayo sura ile ya 21. Mathayo sura ya 21 mstari wa 33 mpaka 45. Mathayo 21 33 mpaka 45, Biblia inasema, sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mizabibu, akalizungushia ua, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale walio wakulima wapokee matunda yake. Wale wakulima wakawakamata watumwa wale, huyu wakampiga na huyu wakamuua na huyu wakampiga kwa mawe. Akawatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wale wa kwanza, wakaenda wakawatenda vile vile. Yani waliwapiga, waliwaua, waliwapiga kwa mawe, wakawatoa mikono mitupu. Mwishowe akamtuma mwanawe kwao akisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana, wakasemezana wao kwa wao, haya, huyu ni mrithi, haya na tumuue, tutwae urithi wake. Wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamuua. Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu, atawatendaje wale wakulima? Wakamwambia, atawaangamiza vibaya, Ataangamiza vibaya wale wabaya. Ataangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atampangisha mkulima mwingine. Atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi? Sema, jiwe walilolikataa waashi, hilo, sema hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda, yake. Naye angukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vipande vipande, na yeyote atakayemwangukia hilo jiwe alilolikataa litamsaga tikitiki. Wakuu wa makuhani na Mafarisayo waliposikia mifano yake, wakatambua ya kuwa anawasema au anawanena wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hamkuwahi kusoma kwamba jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, na atakayepita juu yake atavunjika vipande vipande, na litakayemwangukia litamsaga tikitiki. Hamkupata kusoma. Hapo panaposema hamkupata kusoma, Yesu alikuwa anakoti ama ananukuu katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 118. Zaburi 118 mstari wa 22. Labda tuanze mstari wa 20. Lango hili la Bwana, lango hili ni la Bwana, wenye haki ndio watakaoingia. Nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiwe walilolikataa waashi. Sema jiwe walilolikataa waashi. Sema tena jiwe walilolikataa waashi. Biblia inasema hilo jiwe limekuwa jiwe kuu la pembeni. The chief cornerstone. Jiwe kuu la pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma soma sana maandiko yanayohusu jiwe, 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 na tutaendelea kusoma labda mengine anasema mwamba. Nyakati mbalimbali au majira mengi Mungu amejitambulisha kwa kupitia vitu, kupitia mazingira, na amejitambulisha kwa aina tofauti tofauti, ili yamkini watu waweze kujua wanapokuwa wanakwenda mbele za Mungu, wanasema ninakuja kwako Mungu nikuabudu, waweze kujua unamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mmoja Yesu Kristo, Biblia inasema alipokuwa kule Kaisaria pande za Filipi, aliwauliza wanafunzi wake akasema, je, watu mnena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wengine wakasema, wengine kunena kuwa Yohana Mbatizaji, wengine kunena Yeremia au mmojawapo wa manabii. Lakini akamgeukia Petro akamuuliza, akauliza wanafunzi wake, na ninyi mwaninena ya kuwa mimi ni nani? Mimi ni nani? Simoni Petro akawa mwepesi Jibu lile swali akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa maana mwili na damu havikukufunulia, bali Baba yangu wa wapi? Aliye mbinguni. Unaweza ukasoma hapo Mathayo sura ile ya Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 13 mpaka 20. Mathayo 16 mstari wa 13 mpaka mstari wa 20. Fungua Biblia katika kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 13 mpaka mstari wa 20. Mathayo 16, 13 mpaka 20. Mathayo 16.
Mathayo sura ule mstari wa 13 tutaanza. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema,
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema,
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Yaani huwa wananisemaje? Wananifahamu namna gani? Ehe.
Wakasema wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji,
Wengine hunena wewe huyo Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia,
wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmoja wapo wa manabii.
au mmojawapo wa manabii, labda Musa ama mwingine Samueli, mmojawapo wa manabii. Ehe.
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Nanyi mwaninena ninyi kuwa mimi ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema,
Simoni Petro akajibu akasema,
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu akajibu
Yesu akajibuje?
akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona,
Umebarikiwa wewe Simoni mwana wa Yona,
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili,
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili,
bali Baba yangu aliye mbinguni.
bali Baba yangu aliye mbinguni.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro,
Nami ninakwambia wewe ndiwe Petro,
na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
wala milango ya kuzimu haitalishinda.
wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni,
Baada ya kujengwa juu ya mwamba, unakuwa umepewa funguo za mbinguni. Ehe.
na lolote utakalolifunga duniani
Lolote utakalolifunga duniani
litakuwa limefungwa mbinguni,
litakuwa limefungwa mbinguni,
na lolote utakalolifungua duniani
na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana
Ndipo alipowakataza sana
wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote
wanafunzi wake wasimdhihirishie, wasiwaambie ukweli huo kwa wakati huo, kwamba yeye ndiye aliyekuwa ametabiriwa kwa atakuja kuwaokoa watu wake na dhambi zao.
ya kwamba yeye ni Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona jiwe kula pembeni, tunaona mwamba. Mwamba si ndio jiwe hilo hilo mwamba, ina maana mwamba linakuwa ni jiwe kubwa zaidi, linalo ni pana, kwa upana linaenda chini zaidi, unaitwa ni mwamba. Lakini jiwe basi ni jiwe, lakini vile limekuwa ni kubwa, sasa unaitwa ni mwamba. Jiwe linaweza likawa tuna ukubwa fulani ambao unapimika, unaweza kubebeka, unaweza kufanya nini, lakini sasa kama ni jiwe lote limesambaa hapa kiwanjani, hasa watu wanasema ni mwamba, lakini kitu kinachoongelewa ni kile kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akawauliza watu, mnena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Tunahitaji ufunuo ili kumjua Kristo. Tunahitaji ufunuo ili kujua tuna Mungu tunayemwabudu ni nani au ni wa namna gani. Na kadri unavyokuwa na ufunuo na kufahamu vizuri zaidi huyu Mungu tunayemwabudu ni wa namna gani, ndivyo unavyoweza kuona nguvu za Mungu zikiwa wazi.
Waziwazi, zikiwa dhahiri katika maisha yako. Ni vigumu kuweza kumwona Mungu katika maisha yako wakati wewe Mungu unamwona tu ni kama kiongozi fulani wa dini, unaona tu ni kama miungu fulani ya kipagani, unaona ni kama tu mizimu fulani ya mababu. Sasa ni vigumu kuweza kuona uwezo wa Mungu kwa ukamilifu. Ni vigumu kuweza kuona nguvu za Mungu zikifanya kazi katika maisha yako kwa ukamilifu. Unahitaji ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wanafunzi wengine wanafikiri fikiri kwamba tujibuje, tumesikia kweli watu wanasema huyu ni Elia, huyu labda ni Yeremia au na manabii wengine, lakini sasa swali hili limekuja kwetu. Wakati wanajiuliza, Petro akapata ufunuo. He got the revelation from on high. Alipata ufunuo kutoka juu, na inaonekana kutoka juu kwa sababu Yesu mwenyewe anathibitisha hilo. Anamwambia, umebarikiwa wewe Simoni Bar-Yona, Simoni mwana wa Yona, kwa maana damu na nyama havikukufunulia hili, bali Baba yangu wa mbinguni. Na ndio maana upaswa hata kunapokuja ibada tu wewe kuamka, kuoga, kunywa chai na kukimbia kanisani. Lazima uwe na wakati hata usiku, hata kama ni muda mdogo wa saa moja, muombe Mungu na kumwambia Bwana, kesho ninakwenda kukuabudu, ninahitaji nikujue zaidi, ninahitaji ufunuo, nifunulie Bwana, nizidi kukujua zaidi. Usipopata ufunuo wa kiroho, utakuja na ukae hapa,